Na msako dhidi ya pombe haramu na uuzaji wa bangi unaendelea hii leo katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, ambapo chifu wa eneo hilo ametoa onyo kali kwa yeyote yule atakayejihusisha na biashara hiyo hatari. Janet Okumu ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza katika eneo la Kanduyi, chifu wa eneo hilo Christine Mabele amesema kuwa baada ya kuarifiwa na wanakijiji kuhusu hulka inayoendelea, imewalazimu kuchukua jukumu la kutembelea eneo hilo kuthibitisha madai hayo. Hata hivyo, ametoa onyo kwa wale wanaopanga kujihusisha na biashara hiyo kuwa iwapo watapatikana basi watatiwa mbaroni.
Leo tumekuwa kwa mkutano wa public barasa ambapo katika kijiji cha Kanduyi wananchi wamelia sana, bangi imeumiza watoto wao, na hata tunaona kwamba bangi imemaliza watoto wetu. So wananchi kwa kauli moja, nikiwa na assistant chief wangu Steven Wanyama kwa Bubi, wananchi wakasema leo tuende pamoja. Alafu tumekuwa na inspector, yeye ndiye ametuongoza katika msako wa bangi na tumepata bangi ambayo mmeiona kwa picha. So tunaomba wananchi tushirikiane, wale wanauza bangi wafanye biashara ingine tofauti. Najua wanafanya ni kwa sababu wanatafuta pesa, lakini pesa watafute kwa njia ya maana ambayo itawasaidia na isaidie watu wetu.
Wananchi wakatupatia tip off kwamba kuna nyumba moja pale mbele inauza hii vitu, so tukaamua tukatoka na tukaenda kuvamia nyumba, na hakika vile tumefika pale tumeweza kupata kuna bangi nyingi hapo, karibu gunia moja na some rolls, na tumeweza kushika na katika hiyo operation tulikuwa na OCS Kanduyi.
Naibu wa chifu wa eneo hilo amewasihi vijana kujihusisha na biashara mbadala zitakazowapa pesa kando na kubugia vileo na mihadarati.
Wasiwaachilie watoto wakirandaranda katika mitaa, wengine wanauza vitu, so mama mlinde watoto.
Mkazi wa eneo hilo amesema kuwa wanatishiwa nyakati za usiku na vijana ambao mara nyingi hujificha ili kuwapora vibeti vyao, huku akithibitishia umati kuwa bangi iliyonaswa ni ya takriban milioni 6 pesa za humu nchini.
Mambo ya chang'aa katika eneo hili ikomeshwe. Ndiposa mmoja wao mwananchi wa eneo hili la Upper Township akaeleza ya kuwa tuna nyumba ambayo iko katikati yetu, ni supplier ama ni producer wa bangi na sigara za export kutoka across Uganda. So ikawa tukatoka mara kwa mara, ndiposa la kushangaza kuwa karibu na mafuta ya Ola na mkaaji tunaambiwa ni Murume kwa duka lake liko Kanduyi, ambaye ndiyo boma lake limepatikana ya kuwa ndiposa yeye ndio supplier.
Na wenye wanatengeneza hiyo bangi tumewapata mahali pale kwa nyumba, tumeingia pia tumefanya operation tukakuta ya kwamba kuna hata hizi sigara na hizi karatasi zenye zilipigwa marufuku.
Kuja tumewitness bangi imeshikwa na ni bangi nyingi ambayo inaweza kufika hata milioni 6.
Janet Okumu, TV Magharibi.